Naam, swadakta kabisa popote ulipo mtazamaji wa Mlimani TV, karibu katika kipindi cha Yasemavyo Magazeti leo asubuhi, sehemu mahususi ambapo tunaangazia magazeti, vichwa vilivyopewa uzito wa juu kabisa kwa siku ya leo, ikiwa ni tarehe 7 ya mwezi wa 3 2024, na kukaribisha rasmi. Mimi ni Gideon Pasco, utakuwa nami mwanzo mpaka mwisho. Naam, tukilianza gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, wao wameandika kwamba Daktari Philip Mpango ataka magari ya umeme na gesi, ambapo takriban magari 700 yafungwa mfumo wa gesi. Lakini tukiangazia habari nyingine, habari hii utaipata ukurasa wa pili. Lakini tukiangazia habari nyingine, familia 8 kupandikiza mimba Muhimbili ni habari ambayo ipo katika ukurasa wa 3 wa gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Lakini tukienda ukurasa wa nyuma ambapo ni mahususi kwa habari za michezo, wao wameandika Young Princess bingwa kombe la Samia Cup, ambapo kombe hili lilikuwa likifanyika kule jijini Arusha. Lakini katika habari nyingine tena ambayo imepewa uzito wa juu ni Buriani Profesa Sarungi, Simba na wadau wa mlilia, ambapo huyu anakumbukwa kwa mchango wake mkubwa akiwa na klabu ya Simba Sports Club. Katika gazeti lingine ni gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, ambao wao wameandika upekee wa Sarungi. Wanasema kwamba aliisuka Muhimbili, hakuacha kazi yake, aliendeleza Simba, lakini Warioba na Kimiti waenzi nyayo zake. Habari hii ipo ukurasa wa 4 ambapo utasoma kwa undani kabisa na utaelewa habari hii ilimaanisha nini. Lakini pia habari nyingine iliyopewa uzito wa juu, waziri awaka viwango duni ujenzi wa barabara jijini Dar es Salaam. Ni habari ambayo ipo ukurasa wa 2 wa gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Lakini katika kurasa za nyuma mahususi kwa michezo, rekodi ya ibeba Young Machi, ambapo ni kuelekea mchezo wa dabi ya Kariakoo ambao unategemea kufanyika kesho Machi 8. Gazeti la Uhuru wao wanasema kwamba makamu wa rais ashusha maagizo biashara ya carbon. Ni makamu wa rais huyu Daktari Philip Mpango, ambapo kwa undani wa taarifa hii utasoma ukurasa wa 2. Lakini habari nyingine iliyopewa uzito wa juu kabisa ni fursa zaidi kwa wanawake Zanzibar. Lakini katika habari za michezo katika gazeti hili la Uhuru, wao wameandika kwamba mastaa wa kuchungwa dabi ya Yanga na Simba, ambapo ni kuelekea mchezo huu wa dabi ya Kariakoo. Hapa utawasoma na kuwaelewa zaidi mastaa ambao wanategemea kuchungwa zaidi. Lakini waziri Kabudi afuta uongozi TPBRC, ambapo huyu ni waziri anayehusika na masuala mazima ya michezo. Naam, tukiliangazia gazeti la Mwananchi, wao wameandika kwamba usiyoyajua ya Profesa Sarungi, waziri aliyevua cheo kutibu wagonjwa, akiwa daktari bingwa wa kwanza wa upasuaji wa mifupa nchini, lakini aacha alama zisizofutika, simulizi iliyomwokoa majeruhi aliyenasa kwenye treni. Unaweza ukasoma habari hii kwa undani kabisa katika ukurasa wa 4 wa gazeti la Mwananchi. Lakini tukisonga mbele zaidi, Daktari Biteko kuanika fursa za wanawake, ni kuelekea siku ya wanawake duniani tarehe 8 Machi, ambapo yeye ameanika ni fursa gani ambazo wanawake inabidi waweze kuzichangamkia. Kwa undani kabisa ni ukurasa wa 18 wa gazeti hili la Mwananchi, unaweza ukasoma na ukaelewa kwa undani zaidi. Naam, sasa tukiligeukia gazeti la Mwanaspoti ambalo hili ni mahususi kabisa kwa habari za michezo, wanasema kwamba Dr. aichungulia dabi, Pacome na Mpanzu waonywa. Sasa amewapa neno walio katika mfungo, agusia pia afya na akili. Dabi hii utamu upo kati. Unaweza kusoma habari hii kwa undani kabisa katika ukurasa wa 13 wa gazeti hili la Mwanaspoti. Naam, kata kiu ya michezo na burudani, ambapo utasoma kwa undani na kuelewa zaidi. Kufikia hapa sina la ziada tena kutoka hapa Mlimani TV. Ulikuwa nami Gideon Pasco. Karibu endelea kutazama vipindi vingine vya Mlimani TV.